Bwana, klabu ya soka ya Simba iko kule nchini Misri ambako wameenda kuweka kambi kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League, lakini pia michuano mingine kama vile CAF Confederations Cup ambako watakwenda kushiriki kwa mwaka huu hapa. Simba wameweza kwenda na kikosi chao, lakini pia benchi la ufundi nao limeweza kuwasili katika mji wapo wa Misri huko Ismailia kwa ajili ya maandalizi hayo, lakini pia wimbi la pili la wachezaji ambao lilikuwa na kundi la kina Mzamiru Yassin na wengineo pia nao limeshaweza kwenda kuwasili moja kwa moja kwa ajili ya kujiandaa na maandalizi ya kuelekea hasa katika Simba Day. Inasemekana kwamba Simba wanahitaji kupata timu ambayo iko vizuri sana katika Simba Day hili waweze kwenda kujifua na kuona kwamba wapi walipokosea, wapi wanapotakiwa kuongezea zaidi, kwa sababu licha ya hayo yote lazima wahakikishe kwamba wanapata timu imara, wapate first 11, kwa sababu kocha ni mgeni, wachezaji wageni. Kwa hivyo mchezaji yoyote atakayeonyesha kiwango kizuri anaweza kwenda kupata nafasi na akaanza katika kikosi cha Simba cha kocha mpya ambaye amekuja hivi karibuni katika klabu yapo ya Simba, Fadlu, anajulikana kwa jina la Fadlu Davids. Kwa hivyo kocha huyo ameweza kwenda kuangalia wachezaji ambao tayari ameshaanza nao akiwa chini ya msaidizi wake anayefahamika kwa jina la Suleiman Matola ambaye yeye yuko hapo Simba takribani kwa miaka kadha wa kadha. Kwa hivyo amekuwa na uzoefu na amekuwa akifahamu Simba namna gani ambavyo Simba inatakiwa iwe, kwa muda gani Simba anatakiwa afanye nini. Kwa hivyo unakuta ni baadhi ya makocha wengi watakaokuja pale, lakini lazima Suleiman Matola atakuwa sehemu yao. Hii huenda Simba wanafanya kwa ajili ya kuja kulipa fadhila, kwa sababu Suleiman Matola alishakuwa mmoja wa wachezaji hatari sana, alishakuwa mmoja wa viungo ambao waliweza kufanya vizuri miaka hiyo mpaka Simba wanafika katika hatua ya fainali. Mpaka wanakuja kumtoa bingwa mtetezi 2003. Suleiman Matola alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakihudumu katika klabu yapo ya Simba mpaka baadaye akaja kustaafu na akaamua kuwa kocha, lakini sasa right now anaula Simba Sports Club. Kwa hivyo yuko Simba kwa ajili ya kwenda kufanya majukumu hayo akiwa kama kocha msaidizi. Kwa hivyo kuna wachezaji wengi anawafahamu. Basi kuna taarifa nyingi sana kutokea huko. Kwanza kuna taarifa ya maboresho ambako Simba wameweza kwenda kuachana na mchezaji Babacar Sarr. Kama unavyojua kwamba Babacar Sarr aliweza kusajiliwa katika dirisha dogo, lakini mambo hayakwenda vizuri. Kufika dirisha kubwa watu wameamua bora wateme bungo, waone kwamba hapa hatukupata mtu sahihi, kwa hivyo lazima tuangalie mtu mwingine ambaye atakayeweza kuja kuziba nafasi hiyo. Lakini pia ukiachana na Babacar Sarr, kuna mtu mwingine ambaye huenda muda wote na saa yoyote akaenda kutangazwa kwamba wamekwisha kwenda kumalizana Simba, ni Pa Omar Jobe ambaye hakuwa kabisa katika sehemu ya kikosi ambacho kilichosafiri na kwenda huko nchini Misri katika jiji la Ismailia. Kwa hivyo ukiangalia Simba wamelenga kufanya mabadiliko makubwa katika kikosi, na mabadiliko hayo yanalenga zaidi katika kuamini wachezaji vijana. Wachezaji ambao wameweza kusajili safari hii ni wachezaji vijana. Ukiangalia Joshua Mutale miaka 22, lakini pia Debora Fernandez, lakini pia Steven Mukwala ana umri wa miaka 24. Pia ukiachana kina Mukwala kuna wengine kama kina Okejepha, lakini pia kina Jean Charles Ahoua ni miongoni watu ambao wanaweza kwenda kuipa hamasa klabu ya soka ya Simba hasa kucheza, kwa sababu tumeona wachezaji wenye umri mdogo na wenye kipaji kikubwa ni wachache sana wanaokubali kuja ku Afrika Mashariki. Tuliona kwa Kipre Junior ni mmoja wa mtu ambaye alikuwa vizuri sana, hatimaye ameweza kutimka zake na ameshaondoka huko nchini Algeria kwamba kuna mkataba atakwenda kusaini na hatakuwa sehemu ya kikosi cha Azam tena kwa msimu unaokuja. Lakini ukiangalia ni mmoja mtu ambaye alifanya vizuri sana, ni mmoja mtu ambaye alikuwa anawapa kashikashi sana mabeki, alikuwa ni mtu ambaye akabiki kirahisi. Ukiangalia movement zake, ukiangalia lakini pia skills yake, ni mtu ambaye ana skills ya juu. Kwa hivyo huenda tukayaona hayo kwa wachezaji wengine ambao wamesajiliwa na Simba, kama mambo yatawaendea vizuri, tukaona uwezo wao akina Okejepha, lakini pia kina Jean Charles Ahoua MVP wa Ivory Coast. Si jambo rahisi sana kuchukua, lakini japokuwa watani wao wameshachukua ma MVP wawili wa ligi hiyo, na kweli usajili wao umeenda kuwalipa kwa sababu wao walikuwa katika misingi mizuri sana ya mpira. Kwa hivyo wana uwezo mkubwa mpaka anapokuwa MVP, basi jua kwamba ana kitu kikubwa sana alikwenda kukifanya katika ligi hiyo, hasa ligi kama Ivory Coast na ligi nyinginezo ambazo ni kubwa. Tukiangalia usajili mwingine, wameweza kumchukua Debora Fernandez ambaye ametokea hapo Angola, lakini pia Steven Mukwala Kutoka katika timu ya Asante Kotoko. Ukiangalia na yeye pia ni mmoja wa watu ambao alikuwa na mchango mkubwa, inaitwa goal machine. Hata Okwi aliwaambia kwamba yes, hapa mmefanya usajili mzuri, ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kuja kuwasaidia katika timu yenu. Kwa hivyo Steven Mukwala na wenzake wote watakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kuelekea msimu mpya ambao unakwenda kuelekea kuanza. Kwingineko pia General Moses Phiri mkataba wake ambao ulikuwa aende kwa mkopo katika timu ya Power Dynamo umemalizika, hivyo sasa hatima yake iko katika mikono ya klabu ya soka ya Simba kuhakikisha kwamba kama wataweza kwenda kumrudisha ama kwenda kumtafutia timu, kwa sababu bado ana mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo Simba bado anadaiwa mkataba wa mwezi mmoja na hao bado ana mkataba wa mwezi mmoja na mchezaji Moses Phiri General. Kwa hivyo basi, kwa hayo na taarifa nyingine za muhimu zote, subscribe katika chaneli yetu ili tuendelee kuwa wote siku zote. Asante sana. Lakini pia usisahau kutana on notification itakayotokea hapo katika chaneli yako pendwa ya Shedy Sports TV. Kwingineko inasemekana kwamba golikipa aliyekuwa golikipa nambari 1 wa timu hiyo na golikipa nambari 1 wa timu ya taifa Aishi Salum Manula huenda wakaenda kumalizana na Simba baada ya kuonekana kwamba bado hana mwendelezo mzuri katika klabu hiyo na bado kama vile afurahii maisha yapo. Kwa hivyo basi Aishi Salum Manula huenda asiwe sehemu ya kikosi cha Simba na akatolewa. Azam inasemekana wanamuhitaji ili aende akaongeze nguvu katika timu yao baada ya kuingia katika michuano ya kimataifa ya CAF Champions League. Kwa hivyo huenda Air Manula tusimuone tena Msimbazi kama dili lao litakwenda vizuri kati ya Simba pamoja na Azam. Yeye mwenyewe mchezaji pamoja na timu yake, ambako Azam kule ndiko alikotokea, kwa sababu Simba wenyewe wamemchukua Azam akiwa bado ana mkataba na baada ya kumaliza mkataba wake Azam wakaweza kumchukua na wakaja kumtumia. Kwa hivyo na wao Azam kama vile wanataka kumrudisha nyumbani, mtoto wa nyumbani. Una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe. Bwana, klabu ya soka ya Simba iko kule nchini Misri ambako wameenda kuweka kambi kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League, lakini pia michuano mingine kama vile CAF Confederations Cup ambako watakwenda kushiriki kwa mwaka huu hapa. Simba wameweza kwenda na kikosi chao, lakini pia benchi la ufundi nao limeweza kuwasili katika mji wapo wa Misri huko Ismailia kwa ajili ya maandalizi hayo, lakini pia wimbi la pili la wachezaji ambao lilikuwa na kundi la kina Mzamiru Yassin na wengineo pia nao limeshaweza kwenda kuwasili moja kwa moja kwa ajili ya kujiandaa na maandalizi ya kuelekea hasa katika Simba Day. Inasemekana kwamba Simba wanahitaji kupata timu ambayo iko vizuri sana katika Simba Day hili waweze kwenda kujifua na kuona kwamba wapi walipokosea, wapi wanakotakiwa kuongezea zaidi, kwa sababu licha ya hayo yote lazima wahakikishe kwamba wanapata timu imara, wapate first 11, kwa sababu kocha ni mgeni, wachezaji wageni. Kwa hivyo mchezaji yoyote atakayeonyesha kiwango kizuri anaweza kwenda kupata nafasi na akaanza katika kikosi cha Simba cha kocha mpya ambaye amekuja hivi karibuni katika klabu yapo ya Simba, Fadlu, anajulikana kwa jina la Fadlu Davids. Kwa hivyo kocha huyo ameweza kwenda kuangalia wachezaji ambao tayari ameshaanza nao akiwa chini ya msaidizi wake anayefahamika kwa jina la Suleiman Matola ambaye yeye yuko hapo Simba takribani kwa miaka kadha wa kadha. Kwa hivyo amekuwa na uzoefu na amekuwa akifahamu Simba namna gani ambavyo Simba inatakiwa iwe, kwa muda gani Simba anatakiwa afanye nini. Kwa hivyo unakuta ni baadhi ya makocha wengi watakaokuja pale, lakini lazima Suleiman Matola atakuwa sehemu yao. Hii huenda Simba wanafanya kwa ajili ya kuja kulipa fadhila, kwa sababu Suleiman Matola alishakuwa mmoja wa wachezaji hatari sana, alishakuwa mmoja wa viungo ambao waliweza kufanya vizuri miaka hiyo mpaka Simba wanafika katika hatua ya fainali. Mpaka wanakuja kumtoa bingwa mtetezi 2003. Suleiman Matola alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakihudumu katika klabu yapo ya Simba mpaka baadaye akaja kustaafu na akaamua kuwa kocha, lakini sasa right now anaula Simba Sports Club. Kwa hivyo yuko Simba kwa ajili ya kwenda kufanya majukumu hayo akiwa kama kocha msaidizi. Kwa hivyo kuna wachezaji wengi anawafahamu. Basi kuna taarifa nyingi sana kutokea huko. Kwanza kuna taarifa ya maboresho ambako Simba wameweza kwenda kuachana na mchezaji Babacar Sarr. Kama unavyojua kwamba Babacar Sarr aliweza kusajiliwa katika dirisha dogo, lakini mambo hayakwenda vizuri. Kufika dirisha kubwa watu wameamua bora Wateme bungo waone kwamba hapa hatukupata mtu sahihi, kwa hivyo lazima tuangalie mtu mwingine ambaye atakayeweza kuja kuziba nafasi hiyo. Lakini pia ukiachana na Babacar Sarr, kuna mtu mwingine ambaye huenda muda wote na saa yoyote akaenda kutangazwa kwamba wamekwisha kwenda kumalizana na Simba ni Pa Omar Jobe ambaye hakuwa kabisa katika sehemu ya kikosi ambacho kilichosafiri na kwenda huko nchini Misri katika jiji la Ismailia. Kwa hivyo ukiangalia Simba wamelenga kufanya mabadiliko makubwa katika kikosi, na mabadiliko hayo yanalenga zaidi katika kuamini wachezaji vijana. Wachezaji ambao wameweza kusajili safari hii ni wachezaji vijana. Ukiangalia Joshua Mutale miaka 22, lakini pia Deborah Fernandez, lakini pia Steven Mukwala ana umri wa miaka 24. Pia ukiachana kina Mukwala kuna wengine kama kina Okejepha, lakini pia kina Jean Charles Ahoua ni miongoni watu ambao wanaweza kwenda kuipa hamasa klabu ya soka ya Simba hasa kucheza, kwa sababu tumeona wachezaji wenye umri mdogo na wenye kipaji kikubwa ni wachache sana wanaokubali kuja ku Afrika Mashariki. Tuliona kwa Kipre Junior ni mmoja wa mtu ambaye alikuwa vizuri sana, hatimaye ameweza kutimka zake na ameshaondoka huko nchini Algeria kwamba kuna mkataba atakwenda kusaini na hatakuwa sehemu ya kikosi cha Azam tena kwa msimu unaokuja. Lakini ukiangalia ni mmoja ya mtu ambaye alifanya vizuri sana, ni mmoja ya mtu ambaye alikuwa anawapa kashikashi sana mabeki, alikuwa ni mtu ambaye akabiki kirahisi. Ukiangalia movement zake, ukiangalia lakini pia skills yake, ni mtu ambaye ana skills ya juu. Kwa hivyo huenda tukayaona hayo kwa wachezaji wengine ambao wamesajiliwa na Simba kama mambo yatawaendea vizuri, tukaona uwezo wao akina Okejepha, lakini pia kina Jean Charles Ahoua MVP wa Ivory Coast. Si jambo rahisi sana kuchukua, lakini japokuwa watani wao wameshachukua ma MVP wawili wa ligi hiyo, na kweli usajili wao umeenda kuwalipa kwa sababu wao walikuwa katika misingi mizuri sana ya mpira. Kwa hivyo wana uwezo mkubwa mpaka anapokuwa MVP, basi jua kwamba ana kitu kikubwa sana alikwenda kukifanya katika ligi hiyo, hasa ligi kama Ivory Coast na ligi nyinginezo ambazo ni kubwa. Tukiangalia usajili mwingine, wameweza kumchukua Deborah Fernandez ambaye ametokea hapo Angola, lakini pia Steven Mukwala kutoka katika timu ya Asante Kotoko. Ukiangalia na yeye pia ni mmoja wa watu ambao alikuwa na mchango mkubwa, inaitwa goal machine. Hata Oku aliwaambia kwamba yes, hapa mmefanya usajili mzuri, ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kuja kuwasaidia katika timu yenu. Kwa hivyo Steven Mukwala na wengine wenzake wote watakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kuelekea msimu mpya ambao unakwenda kuelekea kuanza. Kwingineko pia General Moses Phiri mkataba wake ambao ulikuwa aende kwa mkopo katika timu ya Power Dynamo umemalizika, hivyo sasa hatima yake iko katika mikono ya klabu ya soka ya Simba kuhakikisha kwamba kama wataweza kwenda kumrudisha ama kwenda kumtafutia timu, kwa sababu bado ana mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo Simba bado anadaiwa mkataba wa mwezi mmoja na hao bado ana mkataba wa mwezi mmoja na mchezaji Moses Phiri General. Kwa hivyo basi kwa hayo na taarifa nyingine za muhimu zote, subscribe katika channel yetu ili tuendelee kuwa wote siku zote. Asante sana. Lakini pia usisahau kutana on notification itakayotokea hapo katika channel yako pendwa ya Shedy Sports TV. Kwingineko inasemekana kwamba golikipa aliyekuwa golikipa nambari 1 wa timu hiyo na golikipa nambari 1 wa timu ya taifa Aishi Salum Manula huenda wakaenda kumalizana na Simba baada ya kuonekana kwamba bado hana mwendelezo mzuri katika klabu hiyo na bado kama vile afurahii maisha yapo. Kwa hivyo basi Aishi Salum Manula huenda asiwe sehemu ya kikosi cha Simba na akatolewa. Azam inasemekana wanamuhitaji ili aende akaongeze nguvu katika timu yao baada ya kuingia katika michuano ya kimataifa ya CAF Champions League. Kwa hivyo huenda Aishi Manula tusimuone tena Msimbazi kama dili lao litakwenda vizuri kati ya Simba pamoja na Azam. Yeye mwenyewe mchezaji pamoja na timu yake, ambako Azam kule ndiko alikotokea, kwa sababu Simba wenyewe wamemchukua Azam akiwa bado ana mkataba na baada ya kumaliza mkataba wake Azam wakaweza kumchukua na wakaja kumtumia. Kwa hivyo na wao Azam kama vile wanataka kumrudisha nyumbani, mtoto wa nyumbani. Una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau.